Guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So guys, nafanya hii video nikiwa na uchungu. Mimi kitu ya kwanza nakuanga na roho ingine ya kukasirika haraka. Kwanza nikiona mtu anajaribu kutumia mwanamke anafanya hizi kazi za nyumba vibaya, cause I know what we go through tukifanya hizi kazi. So guys, sisi wote tunajua Halima, we all know Halima, this lady Muuganda amekuwa akifanya kazi kwa huyu Mwarabu, anamtumianga vibaya sana hadi kwa TikTok. Huyu mwenye anapenda kuitwa itwa akiitika yes baba kila wakati, huyo sasa ndio Halima. So huyu msichana kumbe anakuanga mistreated kwa hiyo nyumba na hataki kusema, hajaisema. So juzi akatumia best yake voice note akimwambia vile huyo mwanaume anamtreat kwa nyumba. And kwa hiyo voice note inasikika vizuri sana, huyo mzee akiongea kwa simu, mzee anamshautia akimuita. So anakuanga mkali kwake, but akiingia kwa kamera, akiingia ombaomba za pesa TikTok, anajifanya ni mzuri sana kwa huyo Halima. Kumbe mzee ni roho chafu, sijui kama nini. So ika happen kwa video next nitawekea hizo recordings. Hii inaelezea tu. So mzee, msichana ilifika mahali akatoroka, she ran away akakemboi. And kukemboi kwake mimi chenye kinaniumiza kabisa kabisa, chenye kinaniumiza kabisa kabisa ni eti nimepata huyo mzee, huyo mzee boss wake alikuwa live, anasema eti Halima alikemboi juu tunaelekea Ramadhan. Imagine guys, mtu anakutesa anasema unakemboi juu Ramadhani inaingia. Mtu anakutesa alafu anakuja kwa media anasema eti ulitoroka na 200,000 riyals. Guys, kwa hizi manyumba kusema kweli, ni wapi mliona wanaweka 200,000 kwa hizi nyumba? Tukisema ukweli, kwa hizi nyumba ni wapi wanaweka 200,000? Hakuna. Guys, mtu umerun away, haujabeba hadi nguo zako, 200,000 utaficha wapi? Na si kitu unaweza weka kwa panti. Huyo mzee ako na nguvu ya kusimama kwa media aseme kwa TikTok eti aseme Halima run away with my money. Alienda na pesa zangu eti 2000 riyals. Zitabebwa aje hizo pesa kwa nguo? Huyu msichana kitu ya kwanza ametumika vibaya, ametumika vibaya vibaya kabisa. Amefanya huyu mzee famous. Huyo msichana amekaa kwa hiyo nyumba for few months, but huyu mzee already ashapata blue tick. Instagram amejaza followers, sijui YouTube akwaje, amemjengea jina hivi. Na at the same time guys, huyo jamaa hajawahi ongezea huyu msichana salary yake. Hajawahi muongezea salary. Huyo msichana amefanya kwa hiyo nyumba na salary ya 1,000. Na zile pesa zote mzee anatengeneza kwa social media, kwanza TikTok akiingia hivi anaekanga huyo msichana hapa kama kasanamu. Akimwitanga Halima yes baba, watu wanatuma ma lions, wanatuma ma universe, wanatuma sijui nini, anapatanga gifts through huyo msichana. Amemweka hapo tu, anamtumia vibaya vile anataka. And then imefika mahali msichana amecomplain about kumisusiwa, kutritiwa vibaya, msichana amekemboi. Msichana akikemboi, badala huyu mzee akuja aonyeshe kwa media that ako na haja ya kumtafuta, bado anakuja kuongezea kidonda kwa kidonda ingine, ati ametoroka juu ni Ramadhani inaelekea, ati ametoroka na pesa zangu. Imagine. And then our governments, sijui Ugandan, although Uganda tu iko na government ingine hata sijui ni worse than Kenya, juu nakumbuka vile juzi wao walisema. Huyu msichana ni msichana amefanya mtu famous. Huyu msichana hata anafaa kutoka hii Saudi akiwa tajiri, lakini anatritiwa vibaya, anatorokeshwa. You guys, mimi I remember kwa channel ilifungwa nilikuwa nimefanya hiyo video nikisema that watu wanatutumianga vibaya the moment we choose kufanya content na wao. Na kwa hiyo video nilikuwa nimefanya before, I think ilikuwa mwezi wa December, January hapo ikianza, nilielezea kitu nikasema Julie alikutumika na mzee wa Lebanon. Vile mzee alikuwa rich, Julie alirudishwa kwao, Julie akaenda tena kufanya kazi za nyumba bado Dubai. Hivyo ndo wanatumia watu. Kuna huyu Muethiopia kalikuwa kanaitika sijui yes mama sijui whatever. Kalitumika hivyo mama ya huyo mama akashakuwa popular kwa social media. After kumfanya popular kakadipotiwa kwao tena back to Ethiopia, aendelee kutesekea huko. Ndo huyo Halima amesaidia huyu mama, amemsaidia, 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 imeend up after amepea huyu mbaba jina.
Ime end up amekemboi juu alikuwa anatumika vibaya sana hadi kuthreateniwa. And the reason wanakuja na hii mambo ya kusema eti 200,000 ni juu maybe they are planning to do something. And mimi nimependa vile Ugandans wamekuja pamoja wanasema justice for Halima. Guys, imagine utumike. Mi thank God sijaona Mkenya anafanya hiyo ujinga. And guys, let me tell you, hakuna mtu anafanyanga wote. Hata kuna msichana mwingine nimeona saa hii akifanya, ameanza kufanya content na boss wake mwanamke. Hakuna mtu unafanyanga content na boss wako inaenda up vizuri. It's either utatumika vibaya, you will be used. Hata tishu haijaitumika hivyo, utatumika hata vile tishu ikikuona hivi na kuhurumia. Tishu haijaitumika hivyo. Hakuna mtu mwenye atawahi fanya content na hao watu ikuwe mzuri. It's only that you are making them famous. Ukiamua kufanya content na mwajiri wako, yeye atakangi aoneshane eti uko na talent, no. Anatakanga aoneshe the world that anakutreat vizuri, aonyeshe dunia that anapenda wafanyikazi, ambapo hakupendi na ambapo hakutreat vizuri ni kukutumia tu. So guys, msiwahi fanya content na waajiri wenu. Mimi kitu ya Halima imeniuma sana. Msichana anatoroka, and then kimwanaume badala kikuja kwa media kiseme, "Oh, msichana wangu alitoroka, nisaidieni kumtafuta." Anakuja kwa media kusema eti fulani alitoroka na pesa zangu, alitoroka juu tunaelekea Ramadhan. Like nimefeel that pain. Cause hao ndio watu government inafaa ideal na wao. Mtu amekutumia, huyu msichana anakaka ni kama alitolewa tu kishagishagi ndani. Mtu amekutumia lakini hata you did benefit, hauja benefit anything out of it. Salary yako imebaki pale pale. Imagine guys, unakuwa slave mara tatu. Slave wa kufanya kazi ya nyumba, slave wa kuleta pesa kwa hiyo nyumba, na slave wa kufanya boss wako famous. Si mzuri, si ndio? Tusiwahi kubali. Wewe kama ni Mkenya usiwahi kubali. Yaani huyo mtu wako, huyo mwajiri wako akichukua simu hivi akupige picha, mwambie hapana, ni makosa. The same way sisi tukienda kupiga watoto wao picha, tunaambiangwa ni makosa, usijaribu kupost, ni makosa. Kwa nini akupost? Tukatae kabisa, tukatae kutumika na hao watu, tukatae na tuchanuane. Ukiona tu mtu hivi ameanza hivyo, tuchanuane. Ukiona mwenzako ameanza kutumika kidogo kidogo, muchanue mapema ni mapema. Sasa msichana wenyewe wanatafutwa kwenye yako, ajulikani ako wapi juu hata hakuenda na simu, na hata mwajiri wake hana shughuli, hana kabisa, hana asha make pesa out of huyo mwanamke. Kwa mwezi huyo mwanaume alikuwa anatengeneza pesa nyingi kuliko hata yenye alikuwa analipa huyo msichana, mingi sana, hata times 10, mingi sana. Juu nakumbuka alikuwa anaingia live hivi anaweza toka na $700 per day, na msichana analipwa nini? Salary yake ni 300, ni 3 ama ni 4, $350 ndo alikuwa analipwa kwa mwezi. So guys, sijui niseme aje, but usiwahi kubali kutumika na boss wako Mwarabu. Usiwahi kubali kutumika, usikubali. Huku tulikuja kazi ya nyumba, baki kwa hiyo kazi ya nyumba. Usikubali kufanya kazi zingine hazikukuleta huku. Thank you so much guys for watching. Na muombe huyo msichana apatikane juu pia ni Mwafrika mwenzetu, hatuwezi sema eti alifanya ujinga kutumika. Tumwombee tu apatikane mahali yako akiwa salama, si ndio?